Poa mume wewe unakasirika, kifua kinakuwa kamoto, na mara nyingi sana unasikia wanawake akikasirika, naona kama pressure, sijisikii, maana yale matamanio yake yako hapa, yale yanamkereketa, yale matamanio yake, maumbile yake, jambo lake liko hapa. Akipende kitambaa akashakiweka hapa, ampende mtoto yuko hapa. Sasa ndio maana mwanamke akimpenda Mungu, wallahi yuko hapa kweli, yuko hapa kweli. Lakini kwa yeye hachelewi kutoka, kwa sababu hapa ndo panapo hayo hayo mambo ya matamanio hapo hapo. Ndio mara utamkuta wakati mwingine mtu darasani, mara ikipigwa rusha roho unamuona kashavua hijabu, unamuona sijitambui, sijiwezi, pakwenda sipajui. Unashangaa huyu si ndio alikuwa darasani? Matamanio akakiona akakiweka hapa, akikiona kiatu basi kisha kitia rohoni, kiatu kile nitacheza upato mpaka nikichukue kile, maana kashakiweka hapa. Na wallahi atafanya kila mbinu, akiwa hawezekani anasema japo mwanamme wewe nikimpata akinipa gharama ile tutakwenda kuzini, mradi nikipata kiatu kile. Na kweli mpaka akitia inayoonekana nacho fashion yuko.